Okay, kwa hiyo hapa si ndo nani?
Hapa ndio Elon Shop.
Sawa. Basi nimekuja kabisa hapa na kitambulisho ili muweze kunikopesha kabisa kabisa.
Ndio.
Sasa hamna shida. Nipe, naona hata hii itakuwa sawa.
Mimi naomba kitambulisho.
Dada, samani kwanza. Samani kwa kuingilia kwenye mazungumzo yenu. Sijafikia wakati wangu, lakini naomba niongelee linaloendelea sasa hivi. Hii simu mnamuuzia au mnamkopesha?
Ndio. Anakopa.
Yaani hela kidogo
Anakopa.
Eh.
nitamalizia. Nataka nitoe hela kidogo. Hii nyingine ndo nitamalizia hapa.
Na unataka kukopa?
Ngoja kwanza. No, mi ngoja. Sikia, nisikize kwanza.
Hiyo nyingine basi nitaleta nitamalizia.
Ngoja kwanza kwanza. Samani. Ofisi sio yangu, duka sio langu, lakini mimi ni msamaria mwema. Naomba niulize. Hii simu anakopa, ananunua?
Anakopa, anaanza na kianzio kidogo na kitambulisho.
Kabla ya kukopesha watu dada, mwe mnajua historia yao, historical background yao ndio mnawakopesha. Hivi mnaruhusiwa kukopesha hata wezi au?
Dada, samani, shika hii hapa.
Nisikilize mimi dada, utanishukuru baadaye.
Oya we, oa, vipi mwanangu?
Nini?
Vipi?
Vipi ni?
Mbona unaanza kuingilia mitikasi? Kwani wewe inakuhusu nini hapa?
Mnakopesha na wezi dada?
Ona hapa si ndio Elon Shop?
Ndio hapa.
Kinyerezi hapa.
Ndio.
Si mnakopesha simu na kuuza pia.
Tunakopesha ndio.
Ila kukopesha, mtu akitaka kukopa si anakopa akiwa na kitambulisho. Sasa kitambulisho hicho hapa, si hela hii hapa.
Eh.
Dada, kina ngoja, hiki kitambulisho kinamtambulisha mwizi, sio kitambulisho kama kina
Kaka, usubiri.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
msamaria mwema.
Wewe anakuhusu wewe, duka lako hili.
Sio langu mimi msamaria mwema.
Au hapa siku hizi hapa nani amkopeshi simu hapa?
Tunakopesha.
Sasa mbona mnaanza tena kuwa hivi?
Dada, hii simu si umekopesha?
Shika.
Eh.
Ngoja, ngoja. Sikia.
Wewe unaingilia wewe kama nani hapa?
Hela zinaanguka.
Msamaria mwema. Dada nisikize mimi, ngoja, hebu nisikize mimi dadangu, sawa?
Ya mdada.
Wewe ni kabila gani?
Dada.
Tulia basi.
Ona hii hapa.
Kwani una shida gani?
Oh, mbona anachukua simu?
Naondoka sawa dada.
Eh, ameshakopa.
Mimi najua, mimi ndo najua dada, nisikize.
Naondoka. Oa brother, niachie basi mwanangu.
Shika simu yako kwanza. Shika.
Niachie basi brother.
Ngoja mama. Unajua msemo ule si ni nini ah?
Eh, naujua.
Nani mwizi kati ya huyu na Steve? Kuwa mkweli, nani mwizi? Una
Wewe dada, hivi unauza simu au una nani nini?
Bila mimi nauza simu, nimesema ni
kwa imeenda.
kwani ni mwizi?
Dula. Mjomba, usiondoke, ngoja. Usiondoke, ngoja, ngoja. Nani? Dula, utakanyaga kichwa, amka bana na wewe vitu gani vidogo unazimia na wewe?
Oa. Oa. Oa, we jamaa, vipi?
Hebu njoo kaka, njoo mara.
Hebu toka basi mimi nipite ndugu yangu.
Samahani, njoo tu mara moja. Njoo mara moja.
Unasikia, unajua vitu vingine ni utoto mnafanya.
Huyu amezimia sasa.
Kazimia kisa nini? Aje zimie kwenye makone, zimie kule. Aje zimie kwenye parking. Kafanyeje huyo?
Yaani huyu amemtumia nauli mwanamke yupo Kigoma, anaitwa Naomi, ana kazi ya kuongeaga naye kwenye simu. Sasa amekitumia nauli, amemuuliza kakiuliza umefika wapi, kimemtumia hiki kinyimbo hiki.
Ai mama siji, siji.
Alafu hilo sasa, hilo sio nani.
Na alikuwa ashamtumia hela.
Amemtumia hela. Sasa kitu chenyewe anazimia ni kwenye vitu vya ajabu. Nani Dula?
Hebu sogea, sogea. Amezimia.
Amezimia Yaani toka
Ameshindikana kuamka. Hebu tulia, niachie mimi, ngoja mimi. Sasa ameshindikana kuamka.
haamki.
Tulia.
Dula, na wewe usizimie kwa vitu na wewe vya ajabu ajabu, na wewe amka bana.
Huyu kala hela na anajifanya amezimia. Huyu kuna hela amekula huyu. We mzigo ulioagizwa uko wapi?
Naomi. Naomi nakupa hela uji.
Nani Naomi?
Sio na huyu yuko sawa.
Huyu jamaa matatizo gani? Hebu nisikize. Anajifanyisha huyu hayuko sawa vipi?
Wewe mimi siji. Naomi. Naomi uji.
Nisikize vizuri. Hii ni aibu kwa kampuni kubwa kama Magic Builders International.
Amezimia kweli.
Amezimia wapi ajifanyisha? Sisi tunasambaza nchi nzima na nje ya nchi. Sijui unanielewa? Tunasambaza white skim wall putty ambazo kazi yake ni kuskimu kwenye ukuta kabla ya kupaka rangi yako ili kulinda bakteria wasije kashambulia ukuta wako. Sijui unanielewa? Tuna Magic Gypsum Board ambayo yenyewe kazi yake unaitia kwenye nyumba kabla ya kutia bati yako pale kwenye dari unaweka Magic Gypsum Board ambayo faida yake ni kuprotect moto endapo nyumba yako itawaka moto masaa 6 nyumba ishiki moto. Hasa kama nyumba inaweza kutoshika moto masaa 6, Mbwa anataka kutudhalilisha, kuharibu brand ambayo tumetengeneza kwa muda mrefu.
Hivyo Naomi.
Nani Naomi wewe? Brand
Naomi uji.
eti Naomi imetengenezwa kwa muda mrefu. Nini? Ashancha.
Brand imetengenezwa kwa muda mrefu.
Ganya. Brand imetengenezwa kwa muda mrefu. Anakuja kujaribu Naomi. Sema Magic Gypsum Board.
Naomi Gibson Babu.
The blood of Jesus. Wewe. Madirisha unaenda.
God have mercy upon us.
Wewe mtumulie macho ni toka, toka.
Asma. Asma sikia. Huyu ni trainer.
Madirisha unakuja yani ila jamani wewe baba mbona unapenda kunidharau hivyo lakini basi niongea hata huruma badilisha.
Huyu ni trainer, ni trainer.
Hivi
Asma, huyu ni trainer.
nitakupa unakimbia wapi? Ulitumwa uje hapa?
Asma, nisikilize, nisikilize.
Mimi kaniambia nataka kupungua kitambi tu utaki watu niambie.
Wewe si ulisema hutaki kitambi? Kwa sasa nikaa nimeenda gym. Sasa trainer huyo hapa ndo akaniambia nitakuwa nakuja nyumbani tu tunafanyaje? Nafanya mazoezi, akaniambia mazoezi ya kuwa yaani nikikaa chini niwe namnyanyua mtu hivi. Umeona? Kwa ndo
Hivi Madirisha unafanya mimi mtoto? Madirisha mimi ni mjinga?
hapana.
Unataka kunidharau hivyo kabisa unaniletea kianamke eti tunafanyisha mazoezi ya kupungua. Hapa umebeba nini hapa? Yaani ndio shafanya mazoezi Mimi hapa unioni mwili au ukonibeba mimi hapo ukapungua hicho kitambi chako na kubeba mtu ambaye hana hata nyama.
Mimi
Ningeweza kukubeba.
You get it?
Madirisha sitamua mimi huyo.
Najua.
Dada naomba nyamaza nitakupasua wewe usiniletee urefu wako ka.
Sikiliza. Sikiliza. Asma.
Hebu nipe na wewe pumbavu.
Yaani mimi nilikuwa nataka nikubebe wewe kweli. Hata mimi nilimwambia kwamba sinaweza kumbeba mke wangu. Akani sasa wewe ukawa haupo, ukawa uko mbali, ndio ikabidi tu nimwambie nikamruhusu akakaa.
Madirisha umekosa hata vitatu na vipi wakina Mariamu wako hapa.
Ah, sasa wale watu sasa trainer namsikiliza mama nasikiliza maelekezo ya trainer.
Anajua ni dada nimekwambia usiniletee mdomo nitakupiga huko kwa ngafu naletea wewe.
Kumekucha, kumekucha.
Nisikilize nielewe sawa.
Madirisha mimi nitaenda jela.
Ah, mimi nishai kukusaliti. Asma, mimi sikupendi.
Hebu umeniambiaje kwanza?
Asma, wewe mimi nishai kukusaliti.
Ni nani? Ni nani huyo?
Huyu trainer, yaani trainer mtu wa jimu anayetaka mimi kitambi kitoke.
Na najiamini kwa itakuwa kweli train.
Umeona? Trainer, si umeona hata mwili wake, si umeona njoo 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 kuone mwili. Njoo njoo njoo.
Kuwa na amani wewe train usijifiche.
Si umeona? Si umeona hata kamwili kake, si umeona kalivyo? Si umeona kadogo dogo. Si umeona? Ni trainer kweli.
Sasa na ungekuwa unatafuta hata watu wanene wanene. Sasa trainer wako mwenyewe kafanya mazoezi hadi kapungua. Sababu hata utafuta hata mimi kidogo kitambi kinapungua siku mbili. Sasa uko unajificha nini au unaogopa nini kama ni trainer?
Yaani mimi
Mbona wasiwasi?
wewe umekuja kiukali Asma.
Na sio kukaa lazima niulize. Ndio unambinya hivyo kinapungua.
Umeona?
Ah, sawa.
Kwa sababu usema unataka six pack. Basi mimi nashauri kitu kimoja sana. Tutaendelea mazoezi asubuhi kwa sababu mchana mzima
Asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni au utakuwa mimi naondoka. Aya trainer. Wewe ni trainer gani wewe kakonda?
kamekonda sana. Mazoezi.
Utafuta hata matrainer hakuna waneno waneno.
Ah, kamepungua kwa sababu ya mazoezi. Au tu basi au tupige mimi na yeye kwa sababu alikuwa ashanifundisha.
Hamna bana. Bora hata hivi. Kaa hivi. Mwenyewe mwili tunaona niko portal. Unataka kuchukuaje kale kananili kembamba.
Ulikuwa mbali tu.
Eh.